بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, na wakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunatazama juu ya fani ya fiqhi tukiwa katika mada za kidato cha tatu. Katika vipindi vilivyotangulia vya kidato cha tatu tuliangalia juu ya maana ya kumshuhudia Allah katika maisha ya kila siku. Tulitazama juu ya falsafa ya kusimamisha swala, tulitazama pia falsafa ya zaka na sadaka, na leo tunaendelea katika tathmini ya funga zetu. Na kipindi kilichopita tuliangalia juu ya mwanzo wa falsafa ya funga kwa kuangalia lengo la funga na namna lengo la funga linavyofikiwa. Kipindi hiki cha leo tutaangalia juu ya tathmini ya funga zetu ili tuangalie, je, funga zetu zinafikiwa na malengo yake yanayokusudiwa au hazifikiwi, na kama hazifikiwi sababu ni nini? Kisha tutajumlisha na kuanza kutazama juu ya falsafa ya hija. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Tukitazama juu ya tathmini ya funga zetu, utaona kuwa wengi wetu lengo la funga halifikiwi kwa sababu kadhaa. Moja ya sababu hizo ni kwamba wengi hawajui lengo la funga. Wengi tumewapa lengo la funga tofauti na lile lililokusudiwa na Mwenyezi Mungu na kubainishwa katika Qur'ani. Miongoni mwa watu hudhani kuwa lengo la funga ni kushinda na kiu na njaa, na hivyo hupelekea mfungaji kupekelewa, na baada ya hapo wamefutiwa makosa yote, wanaanza upya. Hatuko ardhini kwa ajili ya kuadhibiwa, ndugu zanguni, bali inatakiwa kujua kuwa haya ni mazoezi ya uchamungu, na uchamungu kamili ni miezi 11 inayofuata. Mwezi mmoja wa Ramadhani ni mazoezi ya uchamungu, miezi 11 ndio uchamungu kamili pale unatakiwa uonekane. Lakini jambo la pili ni kwamba lengo halisi la maisha na uhusiano wa funga na lengo hilo havifahamiki na wengi. Wengi tunadhani kwamba tuko kwa ajili ya ibada. Sahihi kabisa kwamba sikuwaumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu. Lakini wengi wanadhania kwamba lengo hilo la kuabudu ni hizi ibada maalum tu, kwamba unapofunga ndio uko kwenye ibada, ukitoka nje ya funga ibada imekwisha. Hilo silo. Allah amejalia lengo hili lifikiwe pale tu mwanadamu atakapoweza kuyadhibiti matashi ya nafsi yake. Na katika kuyadhibiti matashi ya nafsi ni nje ya funga, kwamba ndani ya funga umefanya mazoezi, sasa ndani ya miezi 11 inayofuata dhibiti matamanio au matashi ya nafsi. Moja ya kazi ya funga ni kumfunza mwanadamu kuweza kudhibiti matashi ya nafsi yake, badala yake aishi kwa kufuata matashi ya Muumba, kwamba Muumba ameagiza nini, fuata. Mungu amekataza nini, acha. Lakini wengi katika tathmini zetu za funga tunaona kwamba miiko ya funga haifuatwi vilivyo, na tukumbuke kwamba ibada yote ni kujua masharti na nguzo zake ili iweze kupokelewa. Moja ya sharti kubwa ni kufanya kwa ikhlas, kufanya kwa ajili ya kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake ni kufanya ria, yani ni kuonesha watu wakuone kwamba ni miongoni mwa wafungaji. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye hataacha lugha mbaya na matendo maovu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya kuona kwake kuwa ameacha kula chakula chake na ameacha kunywa chakula chake. Kwa lugha nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali funga yake. Hiyo ni hadithi iliyoelekezwa na Bukhari. Yaani inapaswa mfungaji, jambo la kwanza, aache kusengenya wengine, Aache kusema uongo, aache kufitinisha watu, aache kugombanisha watu, aache kufuturu na kula daku kutokana na kipato cha haramu. Yote hayo ukiyatazama, maana yake atakupelekea funga yako iweze kufikia lengo linalokusudiwa. Sasa baada ya kumaliza kipande hicho kinachohusiana na tathmini ya funga zetu, hebu tuangalie kwa muhtasari juu ya falsafa ya hija na umra. Katika falsafa ya hija ya umra tutaangalia umuhimu wa hija. Pili, baada ya hapo tutaangalia lengo la hija, na jambo la tatu tutatazama matendo ya hija yanavyomwandaa Muislamu kuwa khalifa, na jambo la nne ambalo tutalitazama baada ya matendo ya hija ni juu ya swala zima linalohusiana yanayopelekea lengo la hija kutofikiwa kwa baadhi ya mahujaji. Hebu tuanze na hili jambo la kwanza ambalo si jingine bali ni kuangalia umuhimu wa hija katika Uislamu. Jambo la kwanza ni kuwa hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ni nguzo ya tano kama ambavyo tunajifunza katika sura ya 3 ya 97 pale Mwenyezi Mungu aliposema, na Allah amewajibishia watu wafanye hija katika nyumba hiyo, yani Al-Kaaba, kwa yule awezaye, na atakaye kanusha asiende na hali ya kuwa na uwezo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala si muhitaji anayewahitajia walimwengu. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba akasema, enyi watu, hija imeamrishwa kwenu, basi hijini. Mtu mmoja akauliza, Mtume wa Allah, ni kila mwaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyamaza mpaka yule mtu akarudia kuuliza swali hilo mara tatu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kama ningalisema ndiyo, ingelikuwa faradhi kuhiji kila mwaka na pangalikuwa hakuna hiari. Hiyo ni hadithi ambayo imenukuliwa katika Sahihi Muslim. Jambo la pili ni kwamba hija na umra ni ibada ya hali ya juu zenye kuahidiwa malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, atakayefanya safari ya hija kwa ajili ya Allah bila kuongea maneno maovu na kufanya vitendo viovu, atarudi akiwa huru na dhambi kama siku ile aliyozaliwa na mama yake. Hadithi hiyo imesimuliwa katika kitabu cha Bukhari na katika kitabu cha Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu akifa katika hija, siku ya Kiyama atafufuliwa na ihramu akiitikia labbaik. Hiyo nayo iko katika kitabu Sahihi Bukhari na katika Sahihi Muslim. Jambo la tatu ni kwamba hija hutoa mazoezi makubwa ya kupigania dini ya Allah bega kwa bega kwa utii wa hali ya juu na kusimamisha Uislamu na kufanya kuwa juu ya dini nyingine zote. Kwa hiyo haya ni mazoezi makubwa ya namna ya kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu matendo yote yanafanywa na watu wote kwa wakati mmoja. Na lengo la hija lenyewe ni kumwandaa mja aweze kuishi kulingana na lengo la kuumbwa kwake, yaani kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu mkubwa katika kukiendea kila kipengele cha maisha yake ya kibinafsi na kijamii. Hija kwa lugha nyingine ni muhtasari wa mafunzo yote yanayopatikana katika nguzo za Uislamu zilizobakia: kusimamisha swala kipindi cha yote cha hija na kuzidisha swala za sunna inaonekana pale. Pili, kumzoesha mtu kutumia mali yake kwa ajili ya Allah sawa na kutoa zaka na sadakati. Vile vile tayari na kutengana na familia kipindi chote cha hija sawa na itikafu ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu kuwa tayari kujitoa muhanga kwa mali yake na nafsi yake kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Allah hapo ulimwenguni, sawa na kule kitendo cha kutoa kuchinja na kadhalika. Lakini hebu tutazame matendo ya hija yanavyomwandaa Muislamu kuwa khalifa wa Allah hapa ulimwenguni. Kwanza tunaangalia kabisa katika maandalizi ya safari ya hija kwamba unazingatia nguzo ya zakati ili aende hija akiwa na mali halali. Kwa hiyo atabidi atoe zaka kwanza. Ibn Umar amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, swala haikubaliwi bila tahara, wala sadaka haikubaliwi kama itatolewa kutokana na mali mtu aliyechuma kwa njia ya haramu. Kwa lugha nyingine, kama umetoa mali, umetoa sadaka za watu, inachobakia mali yako ndio unaweza ukafanyia safari ya hija. Fikra ya hija humzoesha muumini kutumia mali yake kwenye mambo muhimu tu ili aweze kuweka akiba kwa ajili ya hija. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili aya 197, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo Basi asiseme maneno machafu, wala asifanye vitendo viovu au vichafu, wala asibishane katika hiyo hija, na kheri yoyote mnayoifanya Allah anajua. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Hebu tuangalie safari yenyewe ya hija. Kitendo cha hujaji kuwa tayari kwa gharama ya safari ya hija, ikiwa ni pamoja na usafiri, matumizi ya chakula, malazi, mnyama wa kuchinja na kadhalika, japo ni kubwa, kwa kuwa hatarajii malipo ya kidunia ila radhi za Allah, bado ni hali ya kujitoa muhanga, ni kitendo kikubwa sana. Fikiria mja huyu alivyo tayari kuacha ahali zake, jamaa zake, rafiki zake, wapenzi wake, ili akaitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni zoezi muhimu kwa ajili ya kuwa tayari kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kuliko kingine chochote. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amesema, enyi mlioamini, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa vipenzi vyenu ikiwa wanastahabu ukafiri kuliko Uislamu. Na hakika ninyi atakayewafanya hao kuwa ndio vipenzi vyake, hao ndio madhalimu wa nafsi zao. Sema, kama baba zenu na wana wenu na ndugu zenu na wake zenu na mali mlizozichuma na biashara mnazoogopa kuharibikiwa na majumba yenu mnayoyapenda, ikiwa hivi ni vipenzi zaidi kwenu ninyi kuliko Allah na mtume wake na kupigania dini yake, basi ngojeni mpaka Allah alete amri yake, na Allah hawaongoi watu maasi. Hii ni katika sura ya 9 aya ya. Lakini jingine ambalo tunaliangalia katika matendo ya hija yanavyomwandaa Muislamu kuwa khalifa wa Allah hapa ulimwenguni ni ugumu wa safari yenyewe, mabadiliko ya hali ya hewa, mkusanyiko wa watu wengi sana kwa wakati mmoja. Bi Aisha radhiallahu anha amehadithia kuwa niliuliza, e Mtume wa Allah, kuna jihadi kwa wanawake? Ndiyo, alijibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kwao kuna jihadi isiyo ya kupigana ambayo ni hija na umra. Ibn Majah ameeleza kwamba hija na umra kwa wanawake ni jihadi, ni sawa sana kwenda jihadi kwa yule ambaye ni muumini. Pia amesema jihadi bora kwa wanawake ni haji mabrur, yani haji yenye kukubaliwa. Hiyo nayo ni hadithi iliyoko katika Bukhari. Hebu tuangalie jambo jingine ambalo ni ihram, kwamba hali ya kuwa anayo hujaji au mwenye kufanya umra ambapo analazimika kuchunga mipaka na masharti yaliyowekwa. Hiyo ni ihram. Ihram ni hali anayokuwa nayo hujaji au mwenye kufanya umra ambapo analazimika kuchunga mipaka ya masharti yaliyowekwa. Vazi maalum la ihram kwa wanaume ni zoezi kubwa sana la kuwakumbusha waumini kwa vitendo juu ya usawa wa binadamu. Huoni tofauti kati ya tajiri na maskini, mfalme na raia, afisa na mtumishi, mweusi na mweupe na kadhalika. Wote vazi linafanana na matendo yao yanafanana. Shuka mbili zisizoshonwa ya kiunoni na lubega, viatu visivyoshonwa kwa uzi visivyofunika miguu na kadhalika. Kuchunga masharti muda wote humfanya azoee utii kwa Allah tu. Jambo jingine ni talbia, ambayo ni kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yafuatayo. Nasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Hii ni kielelezo cha hija, yaani kuitikia wito wa Allah na kumwambia Ibrahimu atangaze kwa watu juu ya habari ya hija, na akasema watakuja wengine kwa miguu na wengine juu ya kila mnyama aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia ya mbali. Hii ni katika sura ya 22 aya 27. Hili ni zoezi la kumuitikia Allah katika maamrisho yake yote. Hakika Allah amekuwa radhi na Waislamu walipofungamana nawe chini ya mti, na anajua yaliyomo nyoyoni mwao, basi akateremsha utulivu juu yao na akawapa kushinda ambapo makafiri wakiogopa kupigana, badala yake ukasainiwa mkataba wa amani, mkataba wa Hudaibia. Kipindi chetu kijacho tutaanza kuendelea tena kutazama baadhi ya matendo mengine ya hija, tukianzia na tawafu na matendo mengine yanayopatikana mtu akishafika Maka kwamba anafanya mambo gani. Hadi kipindi hicho, niwatakieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.